Tungeomba utupe kidogo elimu ya jini mahaba.
Jini mahaba namna alivyo, kwanza ni jini ambaye hatengenezwi na binadamu. Binadamu hawezi kumtengeneza jini mahaba. Lakini jini mahaba ni jini ambaye anaweza akakupenda hata wewe akaingia kwenye mwili wako, lakini wale ni majini wa mapenzi mara nyingi. Akisha kuingilia wewe kwenye mwili wako, hataki ufanye zinaa na mwanamke yeyote hata kama umeoa. Unaweza ukajikuta unalala na mke wako kama gogo tu. Mwisho wa siku uhangaiki kwa chochote, ufanyi kwa lolote. Lakini mwisho wa siku unaweza ukajikuta unaota na mwanamke, mwisho wa siku mpaka unajichafua. Unaamka asubuhi umeshajichafua. Mkeo huna habari naye tena. Hao huo ni majini mahaba. Kwa wewe wa kiume unatawaliwa na unakuwa na jini mahaba wa kike. Kwa yule mwanamke anakuwa na jini mahaba wa kiume. Kwa wako katika matabaka hayo ni majini wa ngono.
Na tunapata watoto labda.
Na nani?
Na jini.
Huyo jini mahaba unaweza ukazaa naye pia. Wapo unazaa naye kabisa mtoto.
Ila siwezi kumpata maana.
Huwezi kumpata.
Okay, na labda sasa wale wanasemaga mtu anakuwa anapenda sana ya mama na mambo yangu, anapenda sana mambo ya ngono, wanasema huyu mtu ana jini mahaba. Huwa inakuwa ni sahihi?
Wanaposema
yani mtu anakuwa, tuseme kwa kifupi, anakuwa ni maraya. Afu anasema huyu inawezekana ana jini mahaba ndio maana anakuwa hivyo.
Mahaba la ngono. Ndio maana yake. Anaweza kuwa malaya malaya. Unajua kuna umaraya, kuna imegawika katika pande tatu. Kuna umaraya wa jini mahaba, yani jini wake labda anakuwa ni malaya, yani wa kumpelekea kwenye umalaya malaya. Umeshanielewa? Kuna umalaya wa tabia. Umeshanielewa? Na kuna umalaya wa hulka. Nikizungumzia umalaya wa majini mahaba ndio huo ambao tumetoka kuusemea hapo, nikakupa mifano yake. Huu umalaya wa tabia ni umalaya ambao umelipukia tu kubwani, umeona kwamba marafiki zako tabia zao ni za kujiuza na wewe umeamua uingilie mkumbo tu umo, unaenda kuingia na wewe kwenye hizo formula. Sawa? Huo ni umalaya wa tabia ambao unaweza ukatibika pia kwa tiba za asili. Kuna huu umalaya wa huruka. Umalaya wa huruka ina maana ni uzao wa chimbuko lako. Ukiangalia mama yako, shangazi yako, wote wamepita katika misingi hiyo. Kwa hiyo uko kwenye damu. Huwa hautibiki hata kwa nini? Hautibiki hata kwa nini? Kwa sababu uko kwenye mishipa ya damu.
Na labda sasa katika hilo hapo labda inaweza katokea migogoro ya ndoa kwamba mimi labda na mke wangu mimi ndo nina jini mahaba nakuwa sifanyi hivyo, migogoro ya ndoa inatokea, labda inatibika hii?
Kwenye migogoro ya ndoa narudi pale pale. Sasa hapa naomba unisikilize kwa makini, twende sawa. Kwenye migogoro ya ndoa, migogoro ya ndoa inasababishwa na vitu vitatu. Sawa? Hizo kesi mimi nazipata hapa kwa wingi sana. Mtu anakuja, bwana, mke wangu mimi kiburi asikii, kila nikizungumza hivi linaingilia huku linatokea huku, ni mtu mwenye makelele kila wakati. Hatukai ndani tukaweza kuna nini. Tunaweza tukaachana siku mbili leo tukarudiana hivyo. Kwa hiyo sasa hapa kwenye migogoro ya ndoa inasababishwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza kinachopelekea migogoro ya ndoa au mahusiano ni pepo mchafu aina ya farakati. Kuna jini mmoja anaitwa farakati. Sawa? Akikuingia wewe ni unakuwa ni mtu mwenye hasira tu kila utakapomwona mkeo, wewe ni ugomvi tu, na yule jini ana tabia ya kuhama. Anaweza akatoka kwako akahamia kwa mkeo, mkeo akawa mbogo. Akawa mbogo. Kwa hiyo ile ndoa ikawa inayumbishwa na yule jini farakati. Njia ya pili ni tabia, na ya tatu ni hulka. Umeelewa? Hapa kwenye tabia, ile migogoro ya mke wako ndani au ya mume ndani ni tabia ambazo anaweza kawa amerithi kwa marafiki. Si umeelewa? Wale wa kupenda makundi makundi. Kwa mwanamke ni tabia ambayo anaweza kawa amerithi kwa mashosti mashoga. Namna ambavyo shosti wake ndani anavyomdharau mume na yeye analisishwa hizo tabia. Ndio tunasema tabia hizo. Sasa hii sababu ya jini ya pepo aina ya farakati na hii tabia, hivi ni vitu ambavyo vinatibika kwa mganga wa kienyeji. Vinatibika. Lakini pia unaweza ukatibu kupitia ndimi. Ndimi inamaanisha ni yale maneno matamu. Umemwita mkeo, unamwambia mke wangu nini? Kwa nini? Kwa nini unakuwa hivyo? Hebu kaa hapo. Pressure sio yeye kashaambukizwa tabia na majirani. Namna wanavyowadharau waume wenzao na yeye anataka akudharau wewe hivyo hivyo. Kwa hiyo wale unaweza ukamwijia hapa kwa mganga akatulia, Au unaweza ukamtibu mwenyewe kupitia ndimi tu. Mke wangu, hebu kaa hapo mpaka nimekuweka, nimekuoa, tumeingia kwenye ndoa. Kwa nini unafanya hivi? Mimi thamani yangu ni kubwa sana kwako, na ndio maana nimeamua nikuoe, nikuweke ndani. Hebu naomba usiwasikilize hao. Ya kazi gani? Ukiona bado anaendelea kupanda, wewe toka zako. Ukirudi jioni chukua kanga, mke wangu hebu kaa hapo tena. Chukua kanga hii. Kwa sababu anaweza kukukuta tu hata, unajua sisi tunafahamu, unaweza ukajikuta labda amekukuta hata na kimessage, lakini kimessage kwenye nafsi yako kinasema kabisa kwamba nilisahau kuifuta, lakini hii ni kweli. Kaisha waka, umenielewa? Kwa hiyo haitakiwi wewe uwake, na adui mojawapo wa uharibifu wa ndoa ni kiburi na jeuri. Huyo ni adui wa ndoa, miongoni mwa maadui wa ndoa, pamoja na ule ubabe ni adui wa ndoa. Umenielewa? Kwa hiyo unapokutwa na message, ukitumia maneno mazuri, unasema maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Ukimtumia maneno mazuri, mke wangu huyu alilong to number. Lakini mimi hebu tuache, tufanye yameisha. Acha niifute hii namba. Oh, mtawasiliana naye, nipe nimpigie mimi sina nini na nini. Unampoza tu, unaondoka zako, ukirudi kakanga haka hapo, mke wangu, hebu yaishe. Ndimi. Kwa hiyo unaweza kumtibu kwa ndimi au dawa hizi akatulia. Hiyo ninayozungumzia ni tabia ambayo mtu anaipatia tu ukubwani kwa marafiki, kwa manani. Hiyo inatibika kwa ndimi au kwa dawa. Tukija hii huluka, mwanamke mwenye makelele mengi, huluka yake akiwa na huluka, tizamia uzazi wake. Unaweza ukajikuta mama yake mzazi alishachika ndoa 3, shangazi yake alishachika ndoa 2, babu yake sijui alishaoa karibu wake wa 5 6 alishaacha. Hiyo ni huluka ambayo inatoka ndani ya damu, haitibiki kwa mganga yoyote duniani. Umenielewa? Na wala huwezi kuitibu kwa ndimi kwa sababu ni asili ya kutoka kwenye mishipa ya damu. Mfano mzuri, kuna watani wangu wa Sambaa. Para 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 nyingi sana. Umeshanielewa? Mtanisameni watani wangu, nawaambia leo muelewe hilo. Waongeaji sana. Umenielewa? Wale wana asili. Umeshanielewa? Ya damu. Kwa hiyo sasa ukimkutana na mwanamke ambaye huluka yake ni ya kuongea ongea sana, yani anataka kupande kichwani, ni huluka ya kutoka kwenye damu, huyo ikiwezekana hakuna sababu ya kuhangaisha kupoteza pesa kwa waganga wa kienyeji, labda utamrekebisha. Hiyo ni asili ya ndani ya damu. Ukikutana ni tabia, mama yake labda pengine ana ndoa moja wamezeeshana na baba mkwe wako, shikilia tu huyo, nenda kamtibu, atakaa sawa. Tumia ndimi au tumia madawa ya kienyeji, utamtibu atakaa sawa, wala haina shaka. Lakini usije ukapata mwanamke wa huluka ukajidanganya kwenda kwa mganga, utapoteza hela zako za bure. Ni ukweli ambao upo.
Mtaalamu, sasa hivi nilikuwa naomba tuongelee elimu ya pete. Kuna pete zinauzwaga, kwambia hii pete ya utajiri, hii pete ya nini, hii pete ya nini.